Zinaendelea, mashabiki wakiwa wana enjoy kushuhudia timu lao, kosi lao Golden Dragon inapitisha kosi la mnyama mkali wa mwituni. Hao ni wanajeshi wa mkali wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu katika mchezo wa hii leo, mchezo ambao nafasi yao kubwa ni kuwavusha kwenye hatua ya robo fainali. Hii ni do or die. Hapa ni mnyama apate alama tatu asonge katika hatua ya robo fainali. Ndicho ambacho kinatakiwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Tayari mnyama amewasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa rasmi sasa kuhakikisha kwamba anazitafuta alama tatu ambazo zinampeleka kwenye hatua ya robo fainali kule ambako ndiko anakotarajia. Hizi ni mechi ama hii ni mechi ya do or die, kufa ama kupona, ili kuona ni namna gani ambavyo matokeo mazuri yanamvusha mnyama kuelekea kwenye hatua hiyo ambayo inafuata. Roberto Vieira na jeshi lake tayari wamekwisha kuingia ndani na basi lao lile lenyewe Golden Dragon ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unashuhudia hivyo, lakini nje ya uwanja hali ya mashabiki kama ambavyo unashuhudia wakiwa kwa wingi kweli kweli, ambao wamejitokeza kuhakikisha kila kitu kinakwenda namna ilivyo. Kwa namna moja ama nyingine, unawashuhudia mashabiki ambao wamejitokeza hivi leo kuwashuhudia Wekundu wa Msimbazi Simba, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mnyama mkali akiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kuungana ama anakwenda kuumana dhidi ya Horoya AC kutoka kule nchini Guinea kama ambavyo unashuhudia hivyo. Geti nambari D, geti lile ambalo linapokea mashabiki ama linaruhusu mashabiki kuweza kuingia ndani ya uwanja kwenda kushuhudia burudani. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia. Wakati huo huo, ulinzi na usalama ukiwa umeimarishwa chini ya jeshi la polisi kuangalia na vitengo tofauti tofauti, usalama barabarani na mambo mengine yakiwa yanaendelea. Lakini shughuli nyingine za kibiashara zinaendelea. Unashuhudia dereva pikipiki, dereva bodaboda na wenyewe wakiwa wanawasogeza abiria wale ambao ama mashabiki ambao hawana tiketi kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye utafutaji wa tiketi na kuweza kuingia ndani. Lakini pia biashara nyingine za vyakula na mambo mengine akiwa yanaendelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo hali ilivyo kuhakikisha kwamba mechi mbungi linakwenda kupigwa hivi leo kuanzia majira ya saa 1 za jioni mpaka pale ambapo dakika 90 zitakwenda kutamatika, zituonyeshe ni nani ataondoka na furaha. Ni mnyama mkali wa mwituni ambaye furaha yake ni furaha ya Watanzania wote pale ambapo atapata alama tatu, kwa sababu Tanzania ndio ambayo itasonga kwenye hatua ya robo finali. Ndicho ambacho kinasubiriwa kutokea hapa Benjamin Mkapa. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa. Zinaendelea, mashabiki wakiwa wana enjoy kushuhudia timu lao, kosi lao Golden Dragon inapitisha kosi la mnyama mkali wa mwituni. Hao ni wanajeshi wa mkali wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu katika mchezo wa hii leo, mchezo ambao nafasi yao kubwa ni kuwavusha kwenye hatua ya robo fainali. Hii ni do or die. Hapa ni mnyama apate alama tatu asonge katika hatua ya robo fainali. Ndicho ambacho kinatakiwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Tayari mnyama amewasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa rasmi sasa kuhakikisha kwamba anazitafuta alama tatu ambazo zinampeleka kwenye hatua ya robo fainali kule ambako ndiko anakotarajia. Hizi ni mechi ama hii ni mechi ya do or die, kufa ama kupona, ili kuona ni namna gani ambavyo matokeo mazuri yanamvusha mnyama kuelekea kwenye hatua hiyo ambayo inafuata. Roberto Vieira na jeshi lake tayari wamekwisha kuingia ndani na basi lao lile lenyewe Golden Dragon ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unashuhudia hivyo. Lakini nje ya uwanja hali ya mashabiki kama ambavyo unashuhudia wakiwa kwa wingi kweli kweli, ambao wamejitokeza kuhakikisha kila kitu kinakwenda namna ilivyo. Kwa namna moja ama nyingine, unawashuhudia mashabiki ambao wamejitokeza hivi leo kuwashuhudia Wekundu wa Msimbazi Simba, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mnyama mkali akiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kuungana ama anakwenda kuumana dhidi ya Horoya AC kutoka kule nchini Guinea kama ambavyo unashuhudia hivyo. Geti nambari D, geti lile ambalo linapokea mashabiki ama linaruhusu mashabiki kuweza kuingia ndani ya uwanja kwenda kushuhudia burudani. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia. Wakati huo huo, ulinzi na usalama ukiwa umeimarishwa chini ya jeshi la polisi kuangalia na vitengo tofauti tofauti, usalama barabarani na mambo mengine yakiwa yanaendelea. Lakini shughuli nyingine za kibiashara zinaendelea. Unashuhudia dereva pikipiki, dereva bodaboda na wenyewe wakiwa wanawasogeza abiria wale ambao ama mashabiki ambao hawana tiketi kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye utafutaji wa tiketi na kuweza kuingia ndani. Lakini pia biashara nyingine za vyakula na mambo mengine akiwa yanaendelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo hali ilivyo kuhakikisha kwamba mechi mbungi linakwenda kupigwa hivi leo kuanzia majira ya saa 1 za jioni mpaka pale ambapo dakika 90 zitakwenda kutamatika, zituonyeshe ni nani ataondoka na furaha. Ni mnyama mkali wa mwituni ambaye furaha yake ni furaha ya Watanzania wote pale ambapo atapata alama tatu, kwa sababu Tanzania ndio ambayo itasonga kwenye hatua ya robo finali. Ndicho ambacho kinasubiriwa kutokea hapa Benjamin Mkapa. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa.